Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi amekuwa akitiliwa macho sana na klabu ya Yanga na klabu ya Simba, japokuwa kwa baadhi ya mashabiki wengi sana wameweza kulaumu kuhusiana kwamba huyu ni mchezaji machachari sawa, lakini mchezaji wa kawaida sana. Huo ni mujibu wa baadhi ya komenti katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakiweza kutoa komenti zao kuhusiana na Jonathan Sowah, japokuwa ni mchezaji ambaye pindi tuliweza kumuona katika group stage za kombe la klabu bingwa katika timu yake ya Medeama, alikuwa ni mchezaji mwenye hatari, lakini pia mchezaji mwenye umachachari mwingi sana, japokuwa kwa baadhi ya watu ambao wamezidi kwenda kwa kina sana na uchambuzi wa soka wamezidi kuona kabisa kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa kawaida mno. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga ni kweli wamekuwa wakimtolea macho na kufuatilia profaili yake zaidi na zaidi, lakini pia kufuatilia CV yake na uwezo alionao Jonathan Sowah, lakini sidhani kama ni sahihi, lakini pia ni wakati sahihi wa klabu ya Yanga kuweza kumsajili ama klabu ya Simba, japokuwa tetesi zilizopo na ishu iliyopo kiuhalisia mpaka sasa hivi ni kwamba scouting area kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga imeweza kumtilia macho Jonathan Sowah. Sasa hatujafahamu kabisa kwamba ni nini ambacho wameweza kukiona kwa Jonathan Sowah, lakini kiuhalisia hata mwenyewe nakubaliana na baadhi ya mashabiki ambao wanasema kabisa kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa kawaida kutokana kabisa kwa timu ya Simba na timu ya Yanga kwa sasa hivi lenki zilizoweza kufikia ni kwamba wanahitaji wachezaji hatari na sio wachezaji machachari. Yaani sasa hivi kwa klabu ya Yanga ni kupata mchezaji mwenye hatari, lakini pia mwenye uwezo binafsi wa kuwa na uwezo mkubwa wa kushinda hata uwezo wa kuwa na umachachari, kwa sababu lengo katika hizi timu zetu ni kwamba hatuhitaji wachezaji machachari, na nikitolea mfano kama Skudu Malhat Semanoka Makudubela ni mchezaji machachari, lakini sio mchezaji hatari katika timu ambazo nafikiri kiuhalisia zimekuwa zikionekana ni kinara sana katika ile michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kuleta wachezaji ambao ni machachari katika hizi timu zetu sidhani kama ni sahihi, lakini kwa sasa hivi inabidi tupate wachezaji wenye hatari kama kina Pacome Zouzoua, lakini mchezaji kama Clatous Chota Chama sio mchezaji machachari, bali ni mchezaji hatari anapokuwa na mpira. Sasa kiuhalisia, tukutane pia kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni kuhusiana na Jonathan Sowah kutua kwenye klabu ya wana Jangwani, yani Young African wana Yanga, yani hawa ni Vyura FC ama unaweza ukawaita watoto wa Jangwani ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakishikilia ukinara katika ligi ya NBC wakiwa na pointi 58 huku wapinzani wao wakiwa na pointi 46. Yani hata kama kiporo chao kiweza kushinda wanakuwa na pointi 49, lakini bado mambo yanakuwa yako pale pale. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu ni kuweza kusubscribe, kulike na comment, lakini cha muhimu sana usahau kuweza kutoa ushauri, maoni kuhusiana na Jonathan Sowah kutua kwenye klabu Yanga ama kunyemelewa kwenye klabu ya Simba.